Suguye, tuelekee wapi?
Tunaelekea katika taarifa nyingine hapa mtazamaji, ambapo Rais mteule William Ruto hii leo amesifu mahakama ya upeo kwa kuidhinisha ushindi wake, akisema kuwa majaji 7 waliotoa uamuzi huo kwa pamoja wametimiza katiba na sauti ya Wakenya kuhusu uchaguzi wa Agosti 9.
Na Ruto pia vile vile amesema yuko tayari kufanya kazi na upinzani katika kuikosoa serikali.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Rais mteule William Ruto, mkewe Rachel Ruto pamoja na wana wao walipanda jukwani, huku naibu rais mteule Rigathi Gachagua akiwa ameandamana na mkewe Dorcas Rigathi saa chache baada ya mahakama kuidhinisha ushindi wao na kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na mpinzani wake Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. Ruto na Rigathi walielezea furaha yao kuhusu ushindi huo.
Our lengthy, suspenseful, and protracted election has come to an end. My fellow presidential candidates and I made our respective cases before Kenyans and submitted ourselves to their sovereign decision at the ballot. After the results of the votes were declared, it was taken up before the Supreme Court for scrutiny to make sure beyond all doubt that the will of the people had prevailed. The court returned its verdict, and I welcome it with tremendous humility.
Shall work day and night, but I must admit that though we may not be able to be as hardworking, to be as zealous, to be as passionate as you are, we'll give it our best shot. And I want to urge all our colleagues in this struggle, those who have been persecuted, those who have wounds, please let this victory heal all our wounds.
Ruto amesema kuwa atanyosha mkono wa heri kwa mrengo wa Azimio la Umoja na kuzungumza kuhusu nafasi yao katika upinzani, ila siyo handshake kama ilivyokuwa katika serikali ya Rais Kenyatta.
As I committed to the people of Kenya, I believe in the rule of law. I do not believe in the handshake stories. I believe in an accountable government held to account by a responsible opposition. That is how Kenya is going to move forward.
Huku hatua inayofuata sasa ikiwa kuapishwa kwa William Ruto kama rais na naibu wake Rigathi Gachagua kama naibu rais. Ruto alifichua kwamba hajazungumza na Rais Kenyatta kwa miezi sasa na kwamba atakuwa anafanya mazungumzo naye hivi karibuni.
I will shortly be putting a call to my good friend, President Uhuru Kenyatta. We have not I haven't talked to him in months. But shortly I will be putting a call to him so that we can have a conversation on the process of transition.
Ruto alitoa shukrani za dhati kwa viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kwa kuunga mkono azma yake ya urais na kusisitiza kuwa chini ya serikali yake kutakuwa na mabadiliko katika utendakazi wa idara za serikali.
Will never be used again against those who have a contrary view, political view to ours. I want our competitors to rest assured that the rest of us have been subjected to threats, blackmail, intimidation, and unnecessary fights. I commit that under our administration, nobody Will be vilified or victimized or prosecuted for holding a contrary political view.
Baada ya kuruka kiunzi cha mahakama ya upeo, Rais mteule William Ruto sasa anatarajiwa kuapishwa tarehe 13 mwezi huu na kuiasi makao yake ya miaka 10 hapa Karen na kuingia katika ikulu, huku akiahidi kutimiza malengo yote aliyowaahidi wapiga kura. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Karen,